Majamaa, mimi naambia ni bulanda si ati nini. Wewe sajua leo imebaki God fearing President Ruto leo amelia. Leo amelia mjamaa, hadi amenikumbusha siku za campaign venye tu alikuwa akilia. Ah, mimi nakwambia amelia. Unajua amelia kwa nini? Leo ndo wajust wenyewe walikuwa wameenda kurepresent Kenya huko Tokyo, walienda pale State House. Yaani aliuangalia tu hivi. Ah, mjamaa akalia. Yaani machozi ya furaha mimi nakwambia. Ai, mimi nakwambia ni bulanda aje. Lakini wale jamaa wa kutoka Siaka, hao jamaa wetu wa kutoka Tr walitumake proud huko Tokyo. Mimi nakwambia ni bulanda. Wewe ngoja usikie sama haters hapo akisema ati oh, kampeni inakaribia, wameanza sijui kipindi. Ni wewe ngoja uone. Nina ni genuine.
I am pleased to welcome you back home after your historic performance at the World Athletics Championships in Tokyo, Japan. You have to forgive me. This is a very emotional moment. I don't know why. And I must say congratulations to you people. Tuwapigie makofi hao.
Si hata rais analia venye alitulilia 2022 akachaguliwa, lakini machozi ya this time bwana, I save for 2027 atalia ya kutosha, lazima tupeleke nyumbani.
Bas, Wakenya, jina ni Lawi Arap Korir. Nikisema one term, waanze kuniambia ati one term ni ya mama yako.
Continue.
Kwani two term ni ya mama yako? Mtu yote mwenye anakampenia hii serikali arudi mara ya pili. Sema sababu. Ukisema two term si makosa yako, hiyo ni haki yako. Lakini ambia watu sababu. Kama umekosa sababu, nyamaza, wachana na matusi. Tafuta maneno ya kusema, naweza hata kufunza wewe. Mimi sina ubaya na mtu mwenye anasema two term. Naweza kufunza wewe maneno ambayo utaweza ongea. Sikia. Ukienda mahali useme two term, mtu akuulize mbona useme two term, hii serikali amefanya kazi gani? Unaambia hii serikali alifanya kazi mzuri, alipeleka Ojwang mbinguni. Na waambie kuna siku aliona mtu mwenye alikuwa na shida mingi, alikuwa anauza mask, akapeleka mbinguni. Ambia watu tena, hii serikali alienda huko Ang'ata Barikoi, akaona Wakipsigis wenye alikuwa anaishi kwa shamba fulani, akalisha hawa na marisasi na akapeleka wengine huko mbinguni. Tafuta maneno kama hiyo, vitu ambayo amefanya, wachana na matusi. Wakenya, jina langu ni Lawi Arap Korir. Tuokoe nchi, tuungane pamoja, tuache ukabila, tupige kura, tutafute mtu mwenye anaweza kuwa na roho ya utu, mwenye anaweza ogopa kuua, mtu mwenye anaweza zuia corruption, mtu mwenye anaweza ongea ukweli, kwa sababu saa hii mwingine amefanya State House kama supermarket ya uongo bure kabisa.